Hai ndugu zangu, asanteni kwa mnaoendelea kusubscribe, kucomment, kulike na kushare. Na wewe ambaye hujasubscribe, subscribe hapo chini, kisha bonyeza alama ya kengele ambayo itakuwa inajitokeza ili uwe wa kwanza kupokea video zetu ambazo tutakuwa tunazituma. Siku ya leo nimekuja na mada yetu mezani, mada nzuri nzuri inayowahusu wanaume wale ambao hawawezi kuhimili mikiki mikiki ya tendo la ndoa. Leo ndo ninaowazungumzia ili wapate kuelewa ile mikiki mikiki ambao wanashindwa kuhimili. Na wewe kwa wewe mwanamke ambaye kama ni mwanaume wako ambaye yupo hivyo, ili upate kuelewa kwamba ni sio makusudi au ni nini ambacho kinampelekea mpaka mwanaume wako akashindwa kuhimili lile tendo la ndoa, na wewe ukabaki unajisikia vibaya na usirizike katika tendo. Kwa hiyo hapo ndipo tunataka kuelekezana. Kwa mfano, kuna baadhi ya wanaume wana uwezo wa kuhimili tendo, ila kutokana na majukumu yao ya kikazi hapa na pale ndio yanaowapelekea mpaka kushindwa kuhimili hilo tendo, kwa sababu unakuta mwanaume kutoka asubuhi mpaka jioni, yeye muda mwingi anakuwa yupo mishemishe. Kama tunavyojua waume zetu kusema sio watu kama hivyo kukaa nyumbani, unakuta anatembea kutafuta majukumu ya hapa na pale ili kuturidhisha huku nyumbani. Sasa unakuta mwanaume katoka huko, ametoka huko kazini, ametoka na stress zake ya nini, anajua kwamba kusema nyumbani nimemwacha mwanamke, ili wewe uwe wa kwanza kumpa furaha na kumnani, yani kila kitu ambacho alikuwa anakiwaza njiani endapo amekutana na majaribu mengi mengi, umeona. Na wewe anaweza kaja amekasirika, afu na wewe tena nyumbani ukamkasirikia, umeona, ukawa umenuna. Kwa hiyo hapo anakuwa hamna anayemtengeneza mwenzie. Kwa hiyo ndo maana nimesema hivi, kutokana na majukumu ya kikazi ya hapa na pale ya kila siku ndio yanayompelekea unakuta kuchoka, kufika nyumbani, yani hata hamu ya tendo inakuwa hamna. Na kuna baadhi ya wengine wana uwezo wa kufanya hilo tendo vizuri, na anaweza akafika nyumbani akalifanya vizuri kutokana na wewe mwanamke ulivyompokea, umempokea pokeaje, ndipo naye ili aoneshe ile misuli yake kusema inafanya kazi. Sio kwamba amefika na wewe unakuja kumkasirikia afu ukasema eti kusema sijui mwanaume sijui upo hivi na hivi hivi na hivi. Hapana, sio hivyo. Ndo kama nilivyozungumzia kusema kuna wanaume ambao wana uwezo wa kulihimili kutokana na majukumu, ndo hivyo. Kwa hiyo kwa hapo kwa mwanamke mwenzangu sasa natakiwa ujitahidi. Ukiona kama ni hivyo mume wako tendo alikuwa analifanya tu vizuri, ila kwa saizi anapunguza, umeona? Natakiwa na wewe mwanamke mwenzangu jitahidi kumchukulia jinsi alivyo, kwa sababu wanaume wanaweza katoka huko walikotoka wamekasirika, na ukikasirika nyumbani hapo hamna kitu ambacho kitakuwepo, wala atakuwepo hamna mtu ambaye ana uwezo wa kumchokoza mwenzie kusema kwenye tendo aanze kufanya. Ila ukijilegeza wewe mwanamke kusema mume wangu ametoka amekasirika na kila siku hawi hivi, anaweza katoka huko ukamgusa tu akakwambia niache sijui nini. Inatakiwa umsikilize kwa muda huo, kusema hapa inatakiwa uende naye pole pole kama mtoto, unaona. Ila ukisema uende naye hivi hivi kama mimi hivi na hivi, hapana. Inatakiwa uende naye kama mtoto, kwa sababu huwezi ukajua kilichomkuta huko alikotoka, umeona. Vile vile kuna wanaume ambao wana uwezo wa kulihimili tendo, umeona. Kwa mfano mwanaume mwingine unakuta na uwezo wa kulifanya tendo vizuri vizuri, ila kinachompelekea unakuta maradhi au labda anaweza kawa ni mgonjwa, umeona, isimpelekee yani hata kupata hamu la tendo kwa muda mwingi, umeona. Anaweza akafanya mara moja akatulia. Ila kuna wale wanaume ambao unakuta akifanya mara moja haisikii tena hamu ile ya kusema arudie tena kumfanyia hivyo mwanamke wake, hawezi tena kurudia kwenye tendo, umeona. Kitu ambacho kinampelekea hata kijing'ang'aniza kusema nifanye hivyo hivyo kwa kung'ang'aniza, unakuta yani anafanya ila kwa kuchelewa sana, kwa sababu mwingine unakuta ume wako umeshalegea, kwa hata kuweka tena mara ya pili unakuwa kama umelegea legea, kwa hiyo haiwezi kampa raha. Hata wewe mwanamke haiwezi kukupa raha kwenye tendo, kwa sababu ume wake unakuwa umeshalegea.
Kwa wewe kujisikia raha ni hapana, kwa sababu pale unakuwa misuli yake haijakaza kikamilifu. Ila kuna mwingine ana uwezo wa kutamani kulirudia lile tendo, hata kama atalirudia atachelewa ni kwa muda mwingi, umeona? Atafanya yani mpaka yani wewe mwenyewe uwezi ukajisikia, yani unatoka kwenye raha unaingia kwenye maumivu, kwa sababu unaweza ukakuta mchubuko sehemu zako zile za uke, akakuchubua akakuumiza, umeona? Sio kwa kupenda, ila ndo kama hivyo, naye anatamani ili alirudie lile tendo alifanye kwa vizuri kwa muda huo huo, umeona? Lakini anashindwa kwa sababu inakuwa ile misuli yake imesha nani, imesha yani tuseme sijui imefanya imeshapoa kwa muda huo. Lakini kuna mwingine tena ana uwezo wa kulifanya tendo na misuli ikawa imekakamaa vizuri, akafanya tendo nakuta ndo napo inagoma kabisa, hawezi kumwaga, umeona? Sasa mtu kama huyo ana uwezo wa kukuumiza, umeona? Unakuta anakuumiza kabisa, kuwekea mchubuko kabisa, unakuta amekuchubua. Kwa wewe mwanamke kusikia raha ni hapana, zaidi ya kusikia maumivu, kwa sababu unakuta pale endapo ataacha kusema basi mpumzike, lakini wewe utakuwa na maumivu makali sana katika sehemu zako za uke. Kwa hiyo kwa mfano ukamuona mme wako kwa hivyo anakuwa hawezi tena kurudia tendo kwa muda huo, inabidi uchukue akaepo ndani hata ya nusu saa, umeona? Yaani ndani ya nusu saa, ili viungo vyake viwe vimejivuta tena vimekamilika kwa ajili ya kuendelea na tendo, umeona? Kwa hiyo tusipende kuwachukulia, unakuta tunawachukulia kusema labda mume wangu ndivyo alivyo hivi na hivi, na mwanaume naye unakuta haelewi, anasema labda mimi ndivyo nilivyo, simridhishi mume wangu, sifanye nini. Hapana. Yaani kitu cha kwanza ni kuelewana kwenye tendo, umeona? Kama hivyo mke wako akikuchukulia kwamba mume wangu mimi akifanya hivi nitakiwa nimchukulie ndani ya dakika kadhaa, ndipo mume wangu anaweza karudia mchezo wa pili, umeona? Mwingine anaweza kaingia hapo hapo ghafla amemwaga, umeona? Lakini napo sio hivyo, inaweza ikawa ni mihemko tu ile ya kufanya ile ya mara ya kwanza, kwa sababu inakuwaga na mihemko sana sana sana. Kwao anaweza kamwaga kwa mara ya kwanza, ila sasa usimchukulie kwamba kusema sijui nini, hapana. Muangalizie mchezo wa pili. Ndio kama hivyo nilivyosema, mchezo wa pili mwingine akiingia hapo hapo unakuta cha kwanza anakuchubua, anakuumiza, anafanya nini, na wewe hata raha ya tendo la ndoa huioni, zaidi zaidi ya kujisikia tu maumivu. Kwa hiyo tujitahidi ndo kama hivyo kuelewa waume zetu, kusema ni hivi na hivi. Na wewe mwanaume usijichukulie vibaya kusema mimi siwezi, ukakaa na story na wenzio wanakuambia mimi nikitoka mchezoni hapo hapo naingia mchezoni. Kila mtu na nafsi yake jinsi alivyo na viungo vyake na maumbile yake aliyomuumba Mungu ndiyo yanayompelekea kufanya hivyo. Kwa hiyo sio kwamba kusema ndio ujisikie vibaya sana, ujisikie upweke, hapana, sio hivyo. Kwa hiyo tujitahidi jamani, kama kawaida kusema waume zetu natakiwa ni hivi na hivi. Kama mume wangu anafika dakika kadhaa, dakika kadhaa, sio kwamba umchukulie kwa